Watoto hapa hapa Mwenge. Kwa hiyo lazima tujidai, tuna hakika kabisa kila kitu kimekwisha kuwa vizuri, tunaenda kuzichukua pointi tatu za muhimu.
Yes, mechi ya mwisho dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya hapa hapa katika dimba hili hili la nyumbani ambalo mnatamba nalo.
Ndio.
Mambo hayakuwa mazuri. Vipi siku ya leo?
Siku ya leo ni uhakika kwa sababu gani? Simba huwa hatelezi mara mbili. Tumekwisha shuhudia katika mechi zilizopita, tumepata matokeo huenda sio mazuri sana, lakini tunatambua sisi wana Simba ni watu wa mpira. Tunajua kwamba Simba hivi sasa yuko katika kipindi ambacho bado anajiweka sawa, anajirekebisha, anatengeneza kikosi chake kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hichi tunachokipata ndicho kitu ambacho tunakipata na hakina tabu. Lakini tunaamini Simba hii, kila mtu anayejua Simba anaogopa, anajua kabisa Simba ikija kuwa imara itakuwa ni tishio. Lakini hivyo hivyo katika kipindi ambacho tunajitafuta, hicho hicho kipindi bado tunapata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa huyu bwana leo Mgunda, leo tunatembeza ubaya ubwela.
Mpaka una atusamee kidogo.
Mgunda bwana tusamehe.
Atusamee kidogo. Unajua maana ubwela leo.
Tulimpenda sana Mgunda, lakini kwa sababu leo amekuja kuleta bato kati, anatafuta riziki upande mwingine, na huku Fadlu Davis naye ni kocha wa mpira na anatafuta riziki huku Simba. Maana yake ni kwamba anakutana na kocha wa mbinu, kocha wa mpira. Tunaamini leo kutakuwa na burudani nzuri.
Mgunda anaifahamu Simba na asili yake ilivyo.
Kwanza Mgunda amekuja kipindi ambacho sisi tunahitaji ushindi tu, hatuhitaji kitu kingine. Na hapa sisi tumekuja kwa ajili ya pointi tatu.
Hatutaki mambo mengi.
Tumekuja, hatutaki kupoteza. Maana yake ni kwamba Fadlu Davis jana amekaa kikao, anawaambia wale vijana, hivi inakuwaje Ateba unakosa ile goli pale? Maana yake ni kwamba leo, na maana yake ni kwamba hii mechi unasikia?
Ateba! Piga mbwa!
Hii mechi sisi tunaenda kuonesha namna gani ambavyo tumerudi na ubaya ubwela. Sasa hivi hata sasa hivi mtu akikosa
Narudi kivingine.
Kwa hiyo ubaya ubwela ulikuwa umepotea.
magoli umepotea. Sasa hivi hata mtu akikosa magoli ubaya ubwela bwana, kuna vitu vingi.
Nini kiliupoteza ubaya ubwela?
Tumekuwa tunaingiliwa sana hivi sasa. Na sasa tumeshtuka.
Waambie!
Sasa hivi kila wanapokanyaga na sisi tunakanyaga.
Waambie kaka!
Huu uwanja huu ni uwanja wetu wa nyumbani, lakini huu uwanja kuna watu walikuwa wanakuja kufanya mazoezi. Wanatafuta nini?
Wanatafuta na uwanja wetu.
Wametoka huko wamekuja huku. Maana yake ni kwamba wanataka kukanyaga kila tunapokanyaga. Sasa hivi ni ubaya ubwela. Umewasikia wazee jana wameamua, wazee wametoka hadharani wamesema sasa hivi ubaya ubwela, ubaya ubwela. Kwa hiyo sasa wakae wakitulia.
Kwa hiyo ina maana wazee ndio walikuwa wanafelisha, hawataki kuzungumza.
Wazee wakisharudi mjengoni ujue tayari pameshaumana hapo. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela.
Tumekuja kivingine.
Kama kuna watu si unamuona mzee Mpili kwenye mechi ya nani ya Simba na Yanga alienda kule wapi sijui, alipotelea kule. Wazee wetu ndio watu si walimuona.
Sasa tunasema kitu ambacho hatujaona.
Maana yake sasa hivi Simba hivi sasa wazee wetu wamerudi, tumewaambia wazee kazi yenu ni nini ndani ya Simba? Nyinyi ni wanachama muda mrefu.
Mnyama anafanya yake leo.
Tumekuwa tukifurahi miaka yote. Imekuwaje hivi sasa kuna baadhi ya watu wanaingilia. Wazee wamesema burudani, tunarudisha mpira, na ndio maana umeona wamejitokeza. Lakini tunasema hivi sasa ni ubaya ubwela. Watoto wa Mwenge tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha chama letu na hatujawahi kuferi. Tuko ni ubaya ubwela, ubwela, ubwela.
Bana, Leonel Ateba mechi ya pili mfululizo hajaiona nyavu.
Ndio.
Leo tataiona.
Leo unamwonaje?
Tushuhudie leo.
Leo ndugu yangu, kwanza leo Leonel Ateba jana alilala, nasikia anaota ndoto kila akishtuka goli. Kama vipi?
Mpira leo.
Kwa maana yake ni kwamba leo hat-trick zipo kwa, lakini kuna kitu kimoja nikwambie. Sasa hivi steka kama hawa sasa hivi wanacheza kimbinu. Anaweza yeye kwa sababu sasa hivi hata hawa Namungo kitu wanachokifanya watakao wataanza kuleta draft la nani la Ateba. Kumbe mtu mmoja, kuna mtu mbadi pale ambaye ameandaliwa na mwalimu atakuja kufanya tukio la ajabu sana hii leo. Ndio maana unaona Jenchazi hawana goli huku juu mpaka huku sasa hivi mpaka mabeki wanapiga vichwa vya hatari, wanapiga yani ni waya sasa hivi.
Huku juu. Huko.
Na sasa hivi Simba yoyote hata ukiweko wewe unaenda kufunga.
Beki wa mtani alikuwa anasema kwamba anataka kiatu, sasa hivi ana goli mbili na Che Malone Fondoh naye ana goli mbili. Unaiona vita yao?
Baba, Simba hii hapa hatuna mtu tunashindana naye hivi sasa. Sasa hivi yani unajua sisi sasa hivi tunaongelea soka. Hatutaki kupiga kelele, hatutaki ushabiki wa ule oya. Sasa hivi tunataka mpira kwenye pichi. Unaona sasa hivi hao wachezaji hawa Asilimia wengi wao ni kwamba hivi viwanja ni wageni kabisa. Una mtu unamtoa Moroko kule, kiwanja kizuri, umeshaelewa, anakuja kucheza kwenye kandanda kama hivi hapa, mpira sijui mara umeenda hivi umeenda hivi. Maana yake ni kwamba huyo akiuzoea uwanja hapa hatufungwi na yoyote, lazima mahakama. Maana sisi tunafunga na yoyote, tunakuja kufungwa na mahakama.
Eh bana, kwa kumalizia nataka kufahamu kutoka kwako kibegi cha makombe
Hicho
Ndio.
sio cha magoli.
hicho hicho cha makombe.
Leo kina goli ngapi hicho? Kwa sababu makombe yanapatikana kwa magoli.
Nakwambia hivi sasa msimu huu tunarudisha makombe yote tuliyopoteza ndani ya misimu iliyopita. Tunaamini kabisa na tumeacha kombe ambalo tulilichukua, ingawa ya jamii mfuniko wa bakuli tuliuacha pembeni.
Tulianza mfuniko bakuli huo.
Sasa hivi tumekuja, tunataka makombe yenye tija, tunataka makombe yenye heshima,
Hatukutaka huo. Bonanza huo.
Yenye
tunataka kurudisha heshima zetu. Kwa hiyo wana Simba hapa tumejipanga.
hatuna mapepe
Kila tulichokipoteza kibegi cha makombe, unyama, unyama mwingi, ubaya ubwela. Sasa hivi baba, na tunavyokibeba hivyo
Bwana
na leo hii
tunavyokibeba tayari, wazee wote tayari
kaka waambie.
umepoa, umepoa, umepoa. Umeona baba, ubaya ubwela,
Asante sana.
Unaendelea huo.
Ubaya!
ubwela.
Ubaya!